Katika moyo wangu leo hii Jehova, ile madhabahu, ile misingi Jehova, tunapoenda na wewe Jehova Baba yangu, ninakukaribisha. Inua tu mikono yako mbele za Bwana, mwambie Jehova, ninakukaribisha katika milango ya moyo wangu, ninakukaribisha Bwana Jehova Jireh, Jehova Nisi, karibisha Bwana katika moyo wako, mwambie Baba yangu leo Jehova Baba yangu Jehova, nimesikia ya kwamba unajua niko mahali hapa, ya kwamba Bwana kuna kitu umeleta Bwana, kwa sababu nataka kunitendea. Maana leo ni siku yangu ya kuinuliwa, leo ni siku yangu ya kukombolewa, leo ni siku yangu ya kukutana na Bwana, leo ni siku yangu Baba yangu, historia yangu lazima ibadilika. Oh my God, and my story is changing, my story is changing. It is my appointed time. Oh my God and my Father, sikukuja tu kwa sababu nilikuwa nawaza, ni Yesu ndiye alijua ya kwamba leo ni siku yangu na anataka kutenda sio kawaida. Hivyo mikono yako mwambie Baba yangu, unapogusa watu wako Jehova, nami Bwana niko katikati yao Jehova, unapowatendea ni siku yako. Inua tu mikono yako mwambie Jehova, ni siku yako, unajua ndio maana umenileta, ni siku yako. Mwambie Jehova, sitaondoka jinsi nimekuja, ninaondoka Bwana kwa sababu ni wewe uliniita. It is my day, it is my day, it is my day. Rebeke borododobozikerebosa, rimetekerebozikanamoziki Jehova. Mama, ni kitu gani imefanya umelia siku zote? Mama, ni kitu gani imefanya watu wamekupatia jina? Yesu, leo ni siku yako, anataka kubadilisha hiyo njia. Mwambie Baba yangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, touch my heart, touch my heart. Reberenda na baba muziki na muzikia. Ninaongea na mama moja amejua ya kwamba leo ni siku yake. Yesu, it is appointed time. How did Jesus knew that Zacchaeus was in the tree? Ni vile Yesu amejuaje uko hapa? Kwa sababu anajua leo ni siku yako. Mwambie Baba yangu Jehova, kutana nami, kutana na mimi Jehova, kutana na mimi ila mkotororo muziki na mama mzee. Mwambie katika jina la Yesu, inua tu mikono yako mbele za Bwana, mlilie Bwana, mwambie Bwana yote inawezekana. Mwambie Baba, hali hii sirudi nayo. Mwambie Baba yangu, aibu hii ninakataa. Mwambie Baba yangu Jehova, historia yangu inabadilika. Oh my God, open a new chapter of my life. Alifungua chapter mpya ya Zakayo kwa sababu Zakayo aliweka imani yake katika matendo. Mwambie Bwana, oh, leo hii ninasimama katika zamu mahali nitaona Bwana na mbingu itaniona. Mwambie Jehova, Baba yangu nisaidie. Mwambie Jehova nisaidie tu. Mwambie Jehova nisaidie Baba, nikuwe in a position heaven will know me, heaven will see me Jehova. Rebe endeli ya makoto robozikia katika jina la Yesu ni makoto robozikia Jehova. Mwambie ni wewe tu Baba yangu, ni wewe tu ndio utafanya hii jambo, ni wewe tu Jehova Baba yangu, ni wewe tu ndio kimbilio langu, ni wewe tu ndio ninakulilia Baba yangu, ni wewe tu Jehova ndio utatenda. Imeshinda wanadamu, imeshinda daktari, imeshinda wakuu wa serikali, lakini kwako inawezekana. Ni wewe tu Baba yangu unaweza. Imara mama mabosina lolo yakabababosika Jehova, mwambie Baba yangu Jehova, imani yangu yamuka ukamtukuze Bwana. Mwambie Jehova, roho yangu funguka, funguka, funguka. Open up my heart, the door of my heart. Welcome Jesus, welcome Jesus. It is in the midst of our breaking. Oh my God, make a decision. Amua leo, mwambie Baba yangu, I shall not settle for anything apart from my miracle. I am not going to settle anything apart from my miracle. Reba shondoria kamadoko torobozikia. Unaweza Baba yangu kufanya, unaweza kutenda, unaweza kufanya, unaweza kutenda. Oh my God and my glory, imarokotorobozikia. Inua tu mikono yako mbele za Bwana tunapoenda kumwabudu Bwana. Mwambie Bwana Jehova, Baba yangu, ninahitaji tu neema yako, ninahitaji neema yako Baba. Inua mikono yako mbele za Bwana tunapoenda na kuworship imasentereremozikia. Kaa katika nafasi ya kwamba unamimina moyo wako mbele za Bwana. Fungua moyo wako.
Mbele za Bwana, mwambie Bwana. Uliotenda, ninakungoja. Uliotenda kwa Mary Magdalena, uliotenda tena kwangu. Inua mikono msifu Bwana, msifu Bwana. Uliotenda kwa Lazaro, uliotenda tena kwangu. Uliotenda bahari ya Shamu, uliotenda tena Baba. Uliotenda sasa. Uliotenda kwa Israeli, uliotenda tena sasa. Uliotenda kwa Petero, uliotenda tena sasa. Ukatendea Petero akatembea, uliotenda nami pia. Mwambie Bwana, ulikutana na Petero
Mfalme, asante Mungu aishie milele, Mungu ambaye ametupenda na upendo wa ajabu, umetupa nafasi ya kuona siku ya leo. Baba, tumekuja kukutafuta, tumekuja kukuinua, tumekuja kulimidi jina lako, tumekuja kusema ni asante. Kuna vitu ambapo umetenda katika maisha yetu ambayo hatuwezi kuhesabu, ndio sababu unaitwa Mungu. Wacha Baba yangu aliye juu mbinguni, sifa, heshima na utukufu ni kwako ninapoenda kuachilia neno lako katika jina la Yesu wa Nazareti, nimeomba na tena kuamini, na mtu wa Mungu aseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana lipewe sifa. Tusalamieni kwa imani katika jina la Yesu. Haleluya. Karibuni kwa viti yenu na Mungu awabariki. Bwana apewe sifa. Haleluya. Karibuni kwa ibada yetu ya Sabato Takatifu, mwisho ya wiki tunapongoja celebration ya Jumapili. Inua imani yako, tarajia miujiza yako. Bwana Yesu asifiwe. Umefundishwa mambo ya imani katika nyanja mbalimbali, namna Zakayo alichukua hatua ya kupanda mti ili aone Yesu. Haleluya, Bwana apewe sifa. Na mimi ninataka pia kukufundisha habari za imani katika nyanja tatu. Praise God. Number one, faith is the route to Jesus. Faith is the route to Jesus. Wakati wowote unapotaka kwenda kwa Yesu, njia ya kwenda kwa Yesu ni imani. Njia ya kwenda kwa Yesu ni kwa imani, kwa sababu kuna vitu ambapo Paul alifundisha ya kwamba kwa injili ya msalaba kwa watu ambapo wanapotea ni upuuzi, ni upuuzi. Haleluya! Na watu ambapo wanaokoka ni nguvu ya Mungu. Haleluya! Kwa sababu gani? Unaambiwa mtu ambapo unajua kuoga vizuri, naweza kwenda baharini wakati unataka na kuoga. Hadi sasa ukitaka kufuata Yesu, kwanza mpaka utumbukie kwa maji mengi, na hiyo ndiyo njia ya kwamba umekufa na unafufuka na Yesu. Haleluya! Hizo ndizo habari za imani, ambapo ukitaka kwenda kwa Yesu mpaka ukubali kufuata njia ya imani. Haleluya! Faith is the route to Jesus. Haleluya! Praise the Lord. Mtu yote ambapo unasikia anasema ya kwamba nimeokoka, njia ambayo alipitia akafika kwa Yesu, hakuna njia nyingine bali ni ya imani. Vitu zote ambayo zinatendeka ili ukafikie Yesu, ili ukaponywe, ili ukabarikiwe ni imani. Haleluya. In the book of Romans chapter 5 verses 1 to 5. Romans 5 1 to 5. Faith is the route to Jesus. Msomaji utasoma taratibu.
Nitasoma maandiko kitabu cha Warumi mlango ni wa 5, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Mstari wa kwanza. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu sifiwe. Haki ambapo tunahesabiwa kwa njia ya imani, haki tunahesabiwa kama tumekubali kufuata njia ambapo ni ya imani, ambapo inatupeleka kwa Yesu. Wakati ambapo umehesabiwa haki, you are positioned in yourself in life. You can receive the blessings of God because you are in the route of faith to Jesus. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambayo amehesabiwa haki ni mtu ambapo ako na sehemu yake. Kuna vile ulivyokuwa mahali ambapo haukuwa na haki yako, lakini kwa sababu umekubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, sasa umehesabiwa haki, Kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, sio kwa njia ya hekima ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Continue.
Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake.
You are in verse 2.
Yes, verse 2.
Yes, continue.
Na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Start. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says, through whom also we have access by faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaweza kufikia. We have access by faith. Bwana asifiwe. The Bible says, by faith into his grace in which we stand and rejoice in hope. Katika neema ambapo walipata ikafanya wakasimama wanahubiri Injili. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Neema hiyo imefanya tunaitwa watumishi wa Mungu. Neema hiyo imefanya tunaishi kama watu hawana, lakini tuko nazo. Kama watu ambapo tuko nazo na ni kama hawana, kwa sababu tunaishi kwa imani na tumepewa neema, tumepewa neema. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani hiyo inabadilisha maisha yako na kufanya overhaul. Praise God. Repeat that part in Kiswahili.
Narudia mstari wa pili. Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo wokovu kwa Kristo tumepata kwa njia ya imani. Hiyo inapatikana kwa njia ya imani. Praise God.
Amen.
Continue.
Kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema hiyo ambapo umesimama, wakati umepata kitu kwa neema, hiyo kitu haustahili. Kuna baraka zingine ikiangaliwa elimu yako vile ulivyo, kuna uko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya neema utafikia neema iliyoko kwa Yesu. Paul hakustahili hata kuandika kitabu moja. Paul hakustahili kuwa mtumishi wa Mungu, lakini kwa sababu ya njia ya imani kwa Kristo alipata neema, alipata neema. Praise God. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kusimama kama mtumishi wa Mungu. Kama sio neema, matendo yake yalikuwa mabaya sana. Baada ya kufuata njia ya imani ambapo inaenda kwa Yesu, hapo itakupa neema sasa ya kusimama kwa baraka, ya kusimama kwa vitu ambapo haustahili, kutana na watu ambapo huwezi kuwafikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutenda vitu ambapo mtu hawezi kujua ya kwamba ni wewe. Hizo sio kutumia akili yako, hiyo sasa ni neema. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Paulo anasema kuwa neema hii ambapo tumesimama, walisimama bila kutingishwa.
Amen.
Anahubiri Injili bila kuangalia matendo yake ya kale, kwa sababu anajua kwa imani zimefutwa, kwa imani amesamewa, kwa imani sio yeye tena. Na baada ya kupata kwa imani, neema imepatikana. Sasa kusimama na kumarishwa na kuthibitishwa na kuhubiri Injili kwa ushujaa ni kwa neema. Hiyo alipata kwa neema, kwa sababu alifuata njia ya imani ambapo ilipeleka kwa Yesu, ambapo kuna msamaha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Continue.
Na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maisha yako inabadilika, unaanza kufurahia sasa, unaanza kuishi maisha ya furaha kwa sababu kwa tumaini la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Au vitu ambavyo sasa haziko, unaamini ya kwamba zitakuwa. Wakati ambapo uko mgonjwa, unaamini ya kwamba utapona. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Continue.
Mstari wa 3. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo wewe ni mtu wa imani, ambapo sasa anaishi kwa neema, Ukitaka kuwa mtu ambapo hajakomaa sasa katika neema, wewe utakuwa unafurahi when things are well. Watu watakujua mood yake ni mbaya, things are bad. Hiyo sio wokovu, hiyo sio mtu wa imani, hiyo huyu bado hayuko katika neema. Neema tunafurahi hata wakati tunateseka. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati hiyo neema hiyo imefika kwako ya Bwana Yesu, ambapo inafanya tusimame, ambapo imetuleta hapa, inabadilisha your thinking capacity. Haleluya.
Amen.
Wewe kwa vitu ambapo watu wanaona ni ngumu, wewe unaona kwamba itawezekana, unafurahia tu. Watu wanaona unashindwa, lakini wewe unaona unashinda. Haleluya. Kwa sababu unajua kuna nguvu za Mwenyezi Mungu ambapo inatenda kazi kwa watu ambapo wameamini kwa njia ya imani kufika kwa Yesu, wamepata neema, vitu zao zinatendeka kwa imani. Na tena unaishi kwa neema kwamba wewe ni mshindi, kwa sababu uliokoka kwa jina lake ni mshindi. Wewe haukuokoka kwa mshindwa. Wewe katika maisha yako, wewe unajua kuna anayekutetea, kuna aliyekuokoa. Praise God. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa katika vita zako, katika hali ngumu, bado unafurahia tu, unajua kwamba kuna anayekushughulikia. Unaonanga ukiwa na kesi ikienda mahakamani, kesi ngumu, sio unaulizwa uko na lawyer. Lawyer ukienda, kuna gharama yake, atakuambia fungua file. Nafungua file. Sio kufungua faili tu, hadi ile kitabu ile umeandika pale, hadi unaandika jina lako, alafu unasema nimeshafungua faili kwa lawyer so and so. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna ada unalipa. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ada yako katika safari hii ni kuamini, kuamini na moyo wako ya kwamba mimi sasa nimeokoka, mimi sasa nimepokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Repeat that area.
Narudia mstari wa 3. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Sasa sio vile unavyofikiria tu. Maisha sasa imebadilika. Maisha ya mtu wa imani sasa imebadilika. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Maisha yako kama haiwezi kubadilika wakati ambapo uko katika dhiki, ujue ya kwamba haukuingia kwa Yesu kwa njia ya imani. Wokovu yako ni wokovu bandia. Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Continue.
Mstari wa 4. Na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
And perseverance character is a character of hope. Is a character of hope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hii sasa wakati umefika kwa Yesu kwa imani, you have a character of overcoming. You develop a character. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Ya vitu ambavyo haziko, wewe unaona ziko. Wewe ukifika kwa ibada kama hii, praise God. If you have a character of hope, tayari wewe unaona vitu ambavyo ulikosa, unaanza kuzipokea.
Amen.
Mahali ambapo ilikuwa inakuuma, unaanza kuona ikipona. Ikiingia kwa akili yako ya kwamba you are healed, you'll find yourself confessing, God have healed me in the prayer meeting. God have visited me. I am delivered. I am delivered. I am blessed. I am lifted. Hello. Kanisa, Bwana asifiwe. Watu ambapo wametoka nyikani kama huko Mwangolo ndani kabisa, ndio wanakaa vile mmekaa hivi, bado hawajasikia habari ya hope. Their character is still not the character of Jesus. Hallelujah. Watu ambapo wameshajua habari ya imani hawakangi hivyo. Mtoto ambapo anaenda kupata hii, mwalimu akifundisha akirudi, teacher, teacher, teacher.
Unajua tu basi huyu ako na confidence, huyu ako na confidence. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya.
Amen.
Repeat verse 4.
Narudia mstari wa 4. Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo.
Kazi ya saburi, kazi ya kuvumilia, kazi ya kuvumilia, kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Wakati unavumilia, wakati unavumilia ni kama sasa uko na nyumba zako za magorofa ambapo inaleta kama milioni 3 kwa mwezi, na hizi nyumba all of a sudden ziko na kesi. Sasa wewe hakuna source of income, nothing. Kesi iko mahakamani, unasikia tu ni mwezi wa 5 next year. Bwana asifiwe. Sasa hapo sasa ndio unaanza kuishi kuvumilia, maisha imebadilika, but you cannot kill yourself. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo sasa ndio unakaa kama ambaye you are still receiving the 3 million and yet you are not receiving. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hii usipo develop a character, this character of perseverance, huwezi kusimama katika hii safari, kwa sababu unaweza kufutwa kazi na kila mahali ukienda hakuna dalili ya kupata kazi. You cannot create, you cannot kill yourself. Utangoja. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo tunahitaji kwa Mungu, hizo vitu huwa ni za kungojwa. You need a character of perseverance. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Continue.
Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus. And perseverance character, a character of hope.
Amen.
A character of hope. Mtu ambapo ako na imani, ako na a character of hope. Hallelujah. Bado nafundisha level ya kwanza. Praise the Lord.
Amen.
Verse 5.
5 inasema, na tumaini halitaharishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hope. Don't just say simply, I have hope. Believe when you speak it. Hallelujah. Now hope does not disappoint. Hope does not disappoint. Hallelujah. If your faith builds you in your level that you can reach into a place that you live by the grace of God. Hallelujah.
Amen.
Now your character will change and you will live in a level of hope. Hallelujah. And hope does not disappoint. Kanisa, Bwana asifiwe. What am I saying? You are living in a level where you know and you believe and you trust that you are not going to live as a failure. Hata kama hakuna dalili, hakuna chochote, hakuna mtu ambapo unaona anaenda kubadilisha maisha yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini the Bible says hope does not disappoint. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. Hatua ambayo Zakaria alichukua ya kupanda mti, hiyo ilikuwa hatua ya imani. Hiyo ilikuwa imani. Baada ya kupanda, mtu tajiri mwenye kitambi kubwa kung'ang'ana na kupanda mti, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kangoja huko, anangoja tu ajue kama ataitwa. Formula vile Yesu atamuona na kuonana, hiyo yeye hakujua vile itakavyokuwa, lakini yeye kitu ambapo alijua mahali sasa yuko mahali anaweza yeye ndiye anaweza kuona. Haleluya! Kanisa, Bwana asifiwe. Ndani ya nyumba ya Mungu, make sure you are in a position where you can reach your miracle. Hallelujah. Position yourself according to your faith in such a way that you can reach your miracle. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Now hope does not disappoint because the love of God has been poured out in our heart. The Holy Spirit who was given to us. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Hiyo neno tumeruka, read Philippians 1:20. Philippians 1:20. Philippians chapter 1 verse 20.
Nitasoma maandiko kitabu cha Wafilipi mlango ni wa kwanza na mstari wa 20.
Taratibu tu.
Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote, kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Huyu sasa ni shujaa wa imani. Ukifika hapo sasa, hii dunia sasa ambapo inaongozwa na cult, madevil worshippers na injili fake ya prosperity, hautasombwa, utasimama kwa sababu umeshajenga imani yako. Sasa wewe huwezi kusombwa na cheap salvation. Praise God, cheap, cheap gospel. Hallelujah. The Bible says, according to my earnest expectation and hope, that is in nothing, I shall be ashamed, but with all boldness, as always, so now also Christ will be magnified in my body, whether by life or by death. Hallelujah. Sasa hapo sasa ni testimony ambapo hata ukitoa kwa kanisa tayari ufukara imeenda, magonjwa imepona. Kanisa Bwana asifiwe, kwa sababu umekubali ya kwamba hata nikiishi hata nikikufa. Hallelujah. Kanisa Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise Jesus. Point number 2. Point number 2, faith. When you approach a situation by faith, there is not limit to what you achieve. When you approach a situation by faith, katika hali yote chochote ambapo inakuja mbele yako, ukitaka kuishi kama shujaa, kitu ambapo inakuja mbele yako usiapproach na nguvu zako. Mara nyingi watu wenye pesa wanasema kwamba my money will fight for me. My money will fight for me. You will see me because my money will fight for you, for me. Praise God. Mara nyingi watu wanatumia elimu yao. Mara nyingi watu wanatumia their fame or their popularity. Kanisa Bwana asifiwe. Ku approach things. Kanisa Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. When you approach a situation by faith, there is no limit to what you achieve. Hakuna kitu itakuzuia kufika mahali ambapo unataka. The secret of approaching things, approach things by faith. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Matthew, chapter 19, verses 23 to 30. Matthew chapter 19, verses 23 to 30. Approaching things by faith will not allow anything to limit you. Welcome.
Nitasoma maandiko kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 19. Nitasoma mstari wa 23 hadi mstari wa 30. Mstari wa 23. Yesu akawaambia wanafunzi wake, Amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Continue.
Mstari wa 24. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Continue.
25. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu sasa alikuwa anaimarisha misingi ya wokovu ili iwekwe imara ya kwamba watu wasione dunia bali waone kuingia kwa ufalme. Haleluya. Kanisa, Bwana sifiwe. Watu wasione dunia bali waone ufalme. Uokovu wa sasa, dunia ndio imeletwa kwa kanisa kuliko ufalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Utajiri hii ambapo kila mtu anataka, Yesu akwambia ni ngumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni rahisi sana ngamia kupita kwa tundu la sindano. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Continue.
Mstari wa 26. Yesu akawakazia macho akawaambia.
Verse 25. Verse 25.
Mstari wa 25. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wanataka kujua hakika hii uokovu hii ni nani hasa sasa anaweza kuokoka? Uokovu hii sasa ambapo sisi tumefuata. Unaona sasa hata vitu zote ambapo tumefuata, but the umbrella of your coming here is salvation. Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Lakini sasa wanataka kujua hakika sisi tumeshakuja, tumekuwa wanafunzi, lakini uokovu imekazwa sana, nani anaweza kuokoka? Wameshangaa, hii kitu sio vile tulivyofikiria. Hii mambo imebadilika. Hii mambo kumbe inachuja watu. Halo?
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii kitu inachuja watu. Unaona vile watu kila mtu anatakanga kuingia kwa politics. Kwa sababu kule wakati wana campaign wanaongea na wakifika huko wafanye vile wanataka. Huko kuna pesa ambapo zinaning'inia, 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 watu wanachota tu, wanachota tu, baada ya muda mfupi mtu ni tajiri wa ajabu. Ikikazwa iwe kama kazi nyingine, hakuna mtu atataka siasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa uokovu, Yesu alikuwa analeta uokovu kamili ambapo itafanya watu kuingia mbinguni. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Uokovu ambapo inafanya watu kuingia mbinguni ilishangaza wanafunzi, wakashangaa, hii wokovu hii tena ni wokovu aina gani? Praise God.
Amen.
Ambapo imekazwa sana. Sisi tukafikia kwamba sasa hapa ni utajiri, kumbe utajiri pia imesemekana ni ngumu sana kurithi ufalme. Haleluya. Continue verse 26.
Mstari wa 26. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambapo imerudi kwa mwanadamu haina imani. Vitu vyote ambapo inaoperate kwa mwanadamu, when things operate in the level of man, it is something that is operating without faith. When something is operating in the level of God, it is something that is operating by faith. Hallelujah.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa mwanadamu hiyo haiwezekani, lakini ukichukua hatua ya imani kwa Mungu inawezekana. Wakati wote ambapo umekuja kuokoka na kuinua imani kwa Mungu na kutoka katika kiwango ya mwanadamu, kiwango ya mwanadamu. Ukiketi kwa kanisa kama mwanadamu, mambo za imani ni ngumu kwako, itakuwa kama ndoto. Lakini wakati wewe umeamini kwamba with God it is possible. Hallelujah. But with man it is impossible. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe.
Mwanadamu ni mwanadamu ambapo bado hajakiri na kinywa chake na kuamini kwa Yesu ya kwamba mimi ninamngoja Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Ukioperate katika kiwango ya mwanadamu, mambo ya imani haitakuwa rahisi kwako. Mambo za Mungu hauta access. Hallelujah.
Amen.
The Bible says, but Jesus looked at them and said to them, with men this is impossible, but with God all things are possible. With God all things are possible. Imani yetu ambapo tunajenga imani thabiti kwa Mungu ya kwamba Mungu hakuna jambo ngumu ambapo hawezi kutenda. Ndio sababu anaitwa Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Saa ingine ukiangalia zile vitu ambapo Mungu anatenda, ukiinua imani yako kwa Mungu na hali ambapo unapitia, utajua tu kweli hii ni jambo dogo, ni imani tu ndio sijainua, bado sijafuata yeye vile inafaa kufuatwa kwa imani. Haleluya.
Amen.
Bado sijafuata Mungu namna inatakikana ifuatwe kwa imani. Na hivi sasa wanafunzi walikuwa wanaimarishwa imani yao ya kwamba watoke kwa kiwango ya wanadamu waingie kwa kiwango ya imani ya Mwenyezi Mungu, ili yale ambapo haiwezekani kwa mwanadamu na kwa Mungu iwezekani kwao, ili Mungu aanze kuwatendea vitu, waanze kujua kwamba this salvation it is real. Haleluya.
Amen.
Wokovu hautathibitisha ni kweli kama haikutendei. Wokovu utathibitisha tu ni kweli kama inakutendea. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mama mmoja hapa alikuja Jumatano, Wednesday, na alikuja dakika za mwisho mwisho, na aliniambia ako na nyumba ambayo imekaa 4 years mtu hajaingia. Mtu hajaingia kwa hiyo nyumba hiyo 4 good years. Hati wenye plot walifanya vitu zingine mpaka hakuna mtu watu wanakuja wanaenda tu. Kitu ambapo wanaonaga ambapo hawaingii kwa hiyo nyumba yeye ajui. Lakini 4 good years mtu aingia kwa nyumba. Na yeye sio ndio ametangulia kuja. Alisema binti wake ndiye alikuja na roho ikanena ya kwamba mko na nyumba ambapo hajaingia mtu kwa miaka mingi. Na baada ya kutoka hapa maombi na mtu akaingia kwa hiyo nyumba. Sasa yule mama kukuja kwake alikuja na sadaka yake ya kushukuru Mungu ya kwamba nyumba ile kitu ambapo ilikuwa imefunga nyumba for the last 4 years mtu ameingia, akashangaa. Praise God. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Sasa Mungu anaweza kutenda imani miujiza, na hiyo usipochunga utakombolewa. Utakombolewa kwa hiyo ametenda. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hiyo miujiza tena utabaki tu wewe chura wa kawaida. Hii usikubali. Kanisa, Bwana asifiwe. Miujiza, the Bible says he confirmed his word with various miracles and signs and wonders. It's just confirmation. Sio kwamba ustick hapo. It's just confirming his word. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Verses 27.
Mstari wa 27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Peter sasa, unajua kuna vitu unaweza kufuata na kuna vitu vingine kwa moyo wangu, lakini platform ambapo zinaweza kuwa address ndio hakuna. Platform ambapo zinaweza kuwa address ndio hakuna. Kanisa, Bwana asifiwe. Peter amepata platform ya kutaka kujua kweli, mimi nilikuwa mvuvi, mimi nilikuwa mvuvi, na sasa nimewacha uvuvi, ninafuata Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nitapata nini? Mimi nitapata nini? Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Peter anataka kujua kitu hasa ambayo atapata. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Acha niwaambie, ninaweza kusema wito wangu ni kama ya Peter. Mimi nilipoitwa nilikuwa kwa construction, na construction ikaendelea, na tena wakati wa mwisho mwisho, wakati Mungu anataka kukuanguza mkono yangu kwa construction, ndio kazi zimekuja nyingi. Hapo hapo mahali kanisa ilikuwa, nilikuwa na contract ya 6 million. Kanisa, Bwana asifiwe. Hapo School hapo hapo darasa nilikuwa na contract ya kujenga madarasa hapo zinaendelea. All of a sudden tulipofika kwa roof na nikaambiwa sasa unawacha kazi mahali imefika, kazi unawacha na ni contract. Mama akaniambia ni watoto watasoma namna gani? Sadaka ukirudi kwa sadaka ni shilingi 300. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anasimama na wewe kama mtumishi na uone hata dalili. Kanisa Bwana asifiwe. Dalili hauoni. Mimi mwenyewe nikienda kanisani nilikuwa na pikipiki kubwa, petroli inaisha njiani. Sasa na nimevaa suti ya white na ni nzito na vumbi ndio hiyo. Sasa namwambia sasa jua inawaka saa 4:30 hivi, mama sukuma, tunasukuma sasa, petroli imeisha, tunaenda kwa kanisa. Kazi umeambiwa wacha. Kanisa imejaa, hainuliwe Bwana wa mabwana, hainuliwe, hainuliwe. Huku wewe unataka kuhubiri na kuna miba iko kwa moyo wako hapa, ambapo unasema vile amesema hivi, sadaka itafika hata 1000 leo. Kanisa Bwana sifiwe. Bwana apewe sifa. Ikiongezeka sasa ni 450. Halo? Kanisa Bwana sifiwe. Huku nimejaribu utaenda kuresign, utaenda kuacha hiyo kazi. Sasa Jumatatu nikaenda nikapeleka chairman wetu ndiye alikuwa anapiga rufu. Nikamwambia sasa mimi naambia ukweli. Sasa hii mimi nimetoka mahali ambapo imefika, wacha hiyo kazi. Sasa tukawacha kazi. Pesa nyingi ilikuwa iko huko. Mimi nilikuwa sasa imefika, nimetoka kununua mabati kila kitu, sina pesa ambayo imebaki. Nikamwambia sasa nipe muda kwanza niongee na wenyewe, alafu nitakupeleka, nitakuapproach kama watakukubali. Sasa nikampeleka, wakakubali kwamba sasa wakamchukua hapo, wakamaliza kazi na kawa contractor hapo for a while, alafu wakakusana wenyewe. Kanisa Bwana siwe. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana siwe. Safari hii ukiangalia ile kitu unataka kupata haupati na utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii safari mwenyewe wanga amekaza ya kwamba ukitaka kufuata ni uinue tu imani. Bwana Yesu asifiwe. Nayo pia ujanja yeyote ambao nimepewa ya kuhubiri injili ingine ya kushawishi watu watoe, hiyo pia nimekatazwa na pia sikupewa. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Wacha hiyo sasa inaendelea na harambee pia imekataliwa. Tukasanya pesa zetu zote zilikuwa zimewekwa wekwa, tukajenga tent. Baada ya kujenga tent imekamilika. Kumbe wakati unafikiri unafanya vitu vizuri, ndio Mungu atakaza nati zingine ili uone kwamba umewachwa. Majirani wakasema kwamba sasa kanisa itoke Dallas, hatutaki hii kanisa, hii kanisa sasa hatutaki. Dakika kidogo tumefanya mkutano tukubaliwa kwamba tupewe miezi 6. Baada ya hiyo tena wakarudi na barua ya wakili, tokeni kesho. Unajua wakaniambia sasa wewe sisi pia tuende kwa wakili. Nilipoenda kulala, Mungu akaniambia, mwanangu, usiende kwa wakili wewe, mimi nitafanya kama Mungu. Jamani, nikaanza kutafuta plots bila hata nduru. Pesa hakuna kwa mfuko yangu, pesa hakuna kwa kanisa. Na mimi niko very busy natafuta plot, na mimi nasema nikirudi peke yangu, nikiulizwa sasa pesa iko wapi nitalipa nini? Kanisa Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Haya, plot tukapata nyingine. Wenyewe waliposikia ni kanisa wakakataa. Nikaenda kwa ACK tukapata plot huko. Lakini njia za ndani ndani huko mimi sijui. Nikasema na huku nitakuwa nafika namna gani usiku mimi mwenyewe sasa huku nitapotea. Bwana sifa. Nikarudi nikalala tu kwa kanisa saa 10:30 yule mtu ambaye nilipigia simu akanileta hapa. Praise God. Kanisa Bwana sifa. Tulipofika hapa wenye hii plot walikubali kuchukua hata kama ni 2,000. Walikuwa na mtu mgonjwa, chochote ambapo tuko nayo wakakubali kuchukua chochote ambapo tuko nayo ambapo inaitwa pesa, na tena wamekubali ujenzi endelee. Kanisa Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Basi tukatoa ile pesa tulikuwa tuko nayo, Kanisa ikaanza kujengwa hapa, inajengwa na hakuna hata pesa unaweza kusema watchman alinde hapa, na hapa yote ni msitu. Vitu tulikuwa tunawacha tu hapa kwa mkono wa Mungu, vitu tunawacha tu hapa na sisi tunaenda manyumbani. Kanisa Bwana siwe na kufundisha imani. Kuna vitu utapitia utasema Mungu amekuacha, kumbe Mungu anataka ukomae. Praise the Lord. Basi ikafika siku ingine ya Ijumaa, former councillor akamwambia hao watu ni wakora, wanipe pesa. Sasa pesa inatakikana 400,000 jioni. Wakakuja wakasema leo hakuna ibada hapa. Na mimi sina dalili, hakuna dalili ya pesa. Wakati walinikazia sana, mama moja alikuja na gari yake hapa, alituletea viti na akasema, mchungaji, wale watu wanateta na wewe kuna nini? Nikamwambia wale watu wanataka pesa shilingi 400,000, la sivyo ibada haiendelei. Bwana asifiwe. Na huyo mama kuna kitu iligonga macho ya mtoto yake, na madaktari walibook operation, na nikamwambia hii nimeomba imepona, usiende kwa operation. Na hiyo kitu ilipona hivyo. Sasa mama akajua kwamba hii upako inataka kuharibika, tutaenda wapi? Mama akasema mimi naenda sasa na kuletea 100,000. Na mimi unajua Friday hiyo nikamwambia njooni mchukue pesa yenu 400,000 on Monday. Na kanisa inatoa sadaka sasa inaweza kutoka 1,200. Bwana Yesu. Pesa inatakikana ni 400,000. Kanisa Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akazungumza na mtu from far. Akasema kwamba mimi naleta 200,000. Bado ngapi? Moja. Hiyo moja pia ikapatikana. Jumatatu pesa ilikuwepo. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna vitu ambapo kama umekuja kama mwanadamu ni ngumu. Ukikuja kwa Mungu sio ngumu. Haleluya. Umekuja kwa njia ya Yesu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tumefika verse 27. Then Peter answered and said to him, See, we have left all and followed you. Therefore, what shall we have? What shall we have? Kanisa Bwana asifiwe. Peter anataka kujua in return sisi tutapata nini? In return kuna vitu vya imani tutapata. Haleluya. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Verses 28. Welcome.
Soma mstari wa 28. Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Haleluya.
Amen.
Yesu ameinua kiwango sasa. Kiwango sasa imeinuliwa. Praise God.
Amen.
Sio vile walivyokuwa wakifikiria. Basi so Jesus said to them, surely I say to you that in the regeneration, when the Son of Man sits on the throne of his glory, you whom have followed me will also sit on the 12 throne, judging the 12 tribes of Israel. Katika maisha hii mnaweza kukosa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini maisha ambapo inakuja, wale ambapo wamefuata kikamilifu hamtajuta. Haleluya.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Yule ambaye amefuata kikamilifu. Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus. Unaona hizi injili ambazo zimekuja bandia ya kwamba panda mbegu nini na nini, hizo zinakwenda tu kiu ya dunia hii. Kuna kufuata kikamilifu according to the word of God. Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo unafuata kikamilifu, Mungu ambapo tunamtumikia ako na macho. Mungu ambapo tunamtumikia anasikia. Akishaona, God is a God, he will raise pillars for you. Yeye ndiye alimuinulia Yesu Peter. Bwana asifiwe. Ya kwamba asimame na yeye. Wakati ambapo wewe utafuata mambo hii kikamilifu, God will raise men and women who will stand with you. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe.
Kanisa yetu ya Dhima huko ilikuwa kanisa hivi tu, na wakati mtumishi alienda tayari mtu ametoa pesa, sasa wameweka floor tayari, sasa wanataka kuweka pillars, wanataka kuweka pillars size ya hii kanisa ambapo tulikuwa nayo saa hii. Hiyo ndio inaendelea. Mungu ashainua watu. Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Waenjelishi uko wapi? Uko wapi? So long as umesimama, umesimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Katika maisha yako au uko hoi hoi, haujapoteza. Kuna maisha ambapo inakuja. Praise God. Verse 29.
Mstari wa 29. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
Kuna vitu ambapo huwa zinawachwa. Kuna vitu ambayo huwa zinawachwa. Kuna vitu ambayo huwa zinawachwa. Kanisa Bwana sifiwe.
Amen.
Kanisa Bwana pewe sifa.
Amen.
Kuna vitu ambapo huwa zinawachwa na tena zinapokelewa maradufu. And everyone who has left houses, hizo ni mali za dunia. Everyone who has left houses or brothers or sisters or father or mother or wife or children or lands for my name's sake shall receive a hundredfold and inherit eternal life. Kanisa Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Vitu ambapo sasa watu wameweka imani yao na kuyaombea wamiliki, Yesu anasema kwanza zinawachwa, lakini sio kwamba unawacha tu. Ukiwacha kwa jina la Yesu, ukiwacha kwa jina la Yesu, kanisa Bwana sifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambapo zinawachwa kwa jina la Yesu. Ukiwacha hizo vitu na kujitenga na kutazama msalaba wa Yesu, Biblia inasema kwamba wewe katika ile ufalme, wewe utarithi ufalme wa milele. Haleluya! Kanisa Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Hiyo ni mtu wa imani kubwa. Hii ndio ilijenga imani ya Peter, akaanza kufuata Yesu mpaka dakika ya mwisho. Haleluya. Verse 30.
Mstari wa 30. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namna mnavyoonanga watu wakienda tu kama nguruwe. Nguruwe unajua ukichimba shimo hapa na wanakuja kwa laini, wanaingia tu kwa shimo wote. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambapo watu ambapo mnaonanga wanabobea katika hii maisha, ambapo wako mbele, ambapo mnawaheshimu katika ile ufalme hawatatambulikana, watakuwa wamwe. Bwana Yesu asifiwe. So chochote ambapo unafuata kwa imani, fuata sawa sawa, fuata thabiti, ukijua kwamba kuna uzima wa milele inakuja leo hii. Sijui kama hizo zimeshawekwa kwa Google, watu ambao wanajua Google wanaweza kutuambia. Leo siku ya Jumamosi kama hii, idadi ya mabwenyenye ambapo saa hii watu wa catering wamejaza mahema na mapastors wameshavaa mavazi yao ya mazishi. Injili sasa kwa kila village, interior, kote kote, maskini, matajiri, watu wa tabaka mbalimbali. Sasa watu wa saa hii injili imeshapangwa, unaenda kusindikiza fulani, unaenda kusindikiza fulani. Watu wanga wanaenda katika dunia hii. Wangu wameshaweka idadi ya watu ambao wanakufanga kwa Kenya kwa kila siku kwa Google. Hawajaweka hiyo. Hiyo bado hawajaweka. Ha? Digital na Naomi Shabani hiyo bado. Ha? Hawajajua hesabu za matajiri ambapo wanalalanga. Bado haijajulikana. Kanisa Bwana si. Bwana pesifa. Hizo mpaka ziguzwe kwa sababu mnaweza kufua kwa kanisa mkiomba tu vitu za dunia. Hizo huwa zinawachwa. Hizo huwa zinawachwa. Watu ambao waliingia hapa Ukunda kitambo, ambapo walinunua mafuta ya taa ya stove, ambapo waliona Ukunda Stores na macho yake. Ukunda Costa, hiyo ndio ilikuwa headquarter ya Ukunda. Hapo ndio ilibeba kila kitu.
Saa hii ukienda pale vile siku hizi hata kibanda inakodishwa, ile petrol station watu wanafanya mechanics pale, hata hakuna mtu anafanya hata ni kama boma, ni kama kuzimu, ni kama haionekani. Nyumba ziko pale zinaoza za ghorofa, nyumba hapo zamani juu zilikuwanga ni vitu zinaleta pesa, garage kubwa ilikuwanga hapo, petrol station zote watu wanang'ang'ana kutafuta nice site for petrol station, hiyo haionekani, muda yake imeisha hapa duniani. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Vitu za dunia hizi zinakwanga na mwisho yake. Msiweke ibada na misingi ya kutafuta hizi vitu za dunia. Hizi huwa zinawachwa, na ukiwacha kwa sababu ya Yesu katika ile ufalme utapata uzima wa milele wa milele. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kuna vitu zingine ona na macho yako na usome. Vitu zingine uone na macho yako, alafu iwe you are learning college, alafu graduate. Tunaweza kuwapotosha ya kwamba tunawaombea tu tupate vitu za dunia, vitu za dunia. Hizi vitu zinakuwa na mwisho yake. Leo kuna watu ambapo sasa imekuwa mwisho yao, hizo vitu hawataona tena. Bwana apewe sifa. Saa zingine take trip, nenda tu Aga Khan pale na uingie Pandia na uingie huko kwa maward, utapata mabwenyenye. Sasa ikifika kama leo anasema leo ushinde ile Prado yangu ambayo nimependa, alafu inaletwa, alafu nainua kichwa yake kwa dirisha hivi, alafu anaona sina kupeleka nyumbani, nimeona hawezi kuendesha tena, mguu zimekufa ganzi, macho haioni. Bwana Yesu asifiwe. Akishaona hivi anaenda anaanguka kwa kitanda, anaanza kulia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Point number 3. Hiyo point number 3 iko na 2 points na tunasoma part 1. Those possessing this gift called faith are able to accomplish. I start afresh. Those possessing this gift, faith is a gift called faith, are able to accomplish things that are otherwise impossible. Part B, the unreachable can be reached by faith. In the book of Hebrews, chapter 11, verses 32 to 37. Hebrews 11, 32 to 37. Kuna mtu anahitaji point ni repeat? Wale ambapo ana make notes. Those possessing this gift called faith are able to accomplish things that are otherwise impossible. The unreachable can be reached by faith. Hebrews chapter 11, verses 32 to 37. Karibu msomaji wa neno.
Tusoma maandiko. Kitabu cha waraka kwa Waebrania mlango ni wa 11 mstari ni wa 32 hadi mstari wa 37. 32. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yeftha na Daudi na Samueli na za manabii.
Continue.
33. Ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo yalitendeka sio kwamba ya kiwango ya elimu. Hayo yalitendeka kwa sababu ya imani. Kuna vitu ambapo zinatendeka ya ajabu ya imani. Haleluya.
Amen.
Verses 30, 33, the Bible says, who through faith subdued kingdoms, worked righteousness, obtained promises, stopped the mouth of lions. Hallelujah. Wakati ambapo umeshakuwa mtu wa imani, you have the magnet of God to control the things on this planet called earth. Hallelujah. You can control poverty. Joseph katika nchi ya Misri, Mungu alimpa imani ya kujenga store ya kuhifadhi nafaka ya kutosha kulisha jamii yote ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jacob kwa imani Mungu alimpa hekima wakati anataka kutoka kwa Laban na kurithi vitu ambapo ni zake ambapo Mungu ameweka kwa mikono yake, akashika mti wa makarakara na kusimama katika kona wakati mbuzi zinaingia, anakwaruza kwaruza, anakwaruza kwaruza, na wakati zilianza kuzaa zikazaa zake zake, mbuzi zote ni zake. Sasa Jacob anashangaa, kweli Mungu huyu, Mungu huyu. Wakati Mungu anataka akishaona umekamilika kwa imani, sio miaka ambapo umekuja kwa kanisa, sio namba ya makanisa ambapo umebadilisha, sio cheo ambapo umekuwa nayo kwa kanisa vile ninatumika sasa kama mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. The Bible says, verses 33, who through faith subdued kingdoms, worked righteousness, obtained promises, stopped mouths of lions. Hallelujah. Kuna vitu ambapo utanyamazisha, kuna vitu ambavyo zitakutii. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu zinaweza kuendelea katika maisha yako na ushindwe, hizi zitaendelea mpaka lini? Zitaendelea mpaka lini? Kwa sababu nguvu ambapo huleta ukombozi bado hauna. Nguvu ambapo inaleta ukombozi bado hauna. Wakati uko na nguvu ambapo inaleta ukombozi, vitu zinanyamaza kimya. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Praise the Lord. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mama huyu kila wakati akinipigia simu ananiambia nimepotea. Mimi ndio yule mama ya yule ulimwombea mtoto wake kama mguu inanuka, mguu ikioza. Hiyo ndio vile anaeleza. Akikumbuka ile mguu, akipata nafasi anakimbia hapa. Haleluya. Inamaanisha kwamba ako na imani na hapa kitu ilitendeka. Praise God. Kanisa, Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Daniel imani yake ilipoinuliwa juu, mfalme alifikia kwamba adhabu ambapo amepewa ni kumweka katika shimo la simba, simba atamtafuna. Hakujua watu ambapo wako na imani wako na harufu ya Mungu. Praise God. Praise Jesus. Wananyamazisha vitu ambapo ni tisho hazifiki kwao. Haleluya. Katika maisha hii uokovu yako ili iwe uokovu ambao imesimama, inua imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verses 34.
Mstari wa 34. Walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga. Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna wakati ambapo mwanadamu anakuwa dhaifu. Kuna wakati mwanadamu anakuwa dhaifu. Wakati wewe ni mtu wa imani, you go grow from strength to strength. Unatiwa nguvu. Wakati ambapo uko dhaifu financially, health.
Tatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umefika kwa kiwango cha imani, Mungu huwa aruhusu aibu kukuja kwako, kwa sababu aibu ambapo inakuja kwa mtu wa imani inafika kwa Mungu. Sasa wakati ambapo wanadamu anafika kwamba atashindwa, mjinga huyo tutamuona, hapo ndio Mungu ataingia katika maisha yako na kunyamazisha vinywa za watu wa dunia hii. Biblia inasema kwamba walitiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Nguvu ambapo unapewa, unaona ukitoka hapa ukienda Nairobi, kama uko na gari, kama tanki yako ina hold mpaka Voi, ukifika Voi unatafuta mahali petrol station iko, unaenda unajaza. Unajua sasa hiyo itakufikisha mahali unaenda huko huko ukiendaenda. Sasa kuna vile ambavyo sasa kutoka Januari mpaka hivi sasa tumefika mwezi wa 8, kuna vile tumetumika, kuna vile ambapo ukiangalia vizuri, kama sio kutiwa nguvu kweli kweli, kanisa, Bwana asifiwe, huwezi, haiwezekani. Bwana asifiwe. Sasa angalia, jana akina Doris walikuwa waliona ile vita tulipiga hapa mchana. Ilikuwa tu vita ya kifua ya kupigwa tu, kama hakuna ibada nyingine tena baba tutakuwa nayo. Tuliomba tu maombi ya fujo. Hiyo basi tukamaliza. Hiyo ikamalizika saa 11, hiyo mimi nikatoka hapa saa 12. Kufika nyumbani nikapata 1 hour rest. Basi vita ikaanza hapa tena usiku. Usiku ilikuwa tu vita. Mimi nikapumzika saa 10:30. Saa hii imeanza hii. Bado vita inapiga. Vita inataka kupigwa hapa. Haleluya. Baada ya hii tena kuna vita ya usiku. Usiku kucha tunaenda kupiga vita hapa, tunaenda kuongea hapa. Ukija hapa utakuta mguu yetu imekanyaga. Hakuna kiingilio hapa. Leo Bwana asifiwe. Na hiyo vita si inapigika wiki hii peke yake. Ni vita ambapo imepigwa tangu Januari mpaka leo. Kama sio Mungu anatia watu nguvu. Bwana.